Bana, swala zima la usahaulifu imeonekana kuwa ni tatizo, sio tatizo tu ambalo linawakuta watu wa kawaida, lakini linawakuta hata watu mashuhuri, watu maarufu, hadi na mastaa pia. Kutana na kisa hiki hapa kinachotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kinachomhusisha CEO, lakini pia ndo presida wa pale Kings Music, si mwingine ni Ali Kiba. E bana, Ali Kiba ameonekana kusahau baadhi ya mashairi yanayopatikana katika wimbo wake unaoitwa Utu. Utakumbuka wimbo huu wa Utu unapatikana kwenye albamu yake iliyotoka mwaka 2021, albamu inayokwenda kwa jina la Only One King yenye jumla ya traki 16. By the way, Utu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hiyo album na ni wimbo wa 14. Mpaka hivi sasa hit song hiyo hapo kule kitaa cha YouTube ina jumla ya watazamaji milioni 18. Rekodi fulani hivi ya kibabe sana. Inaonekana mwanetu alivuna mtonyo wa kutosha tu kupitia mtandao mzima wa YouTube kutokana na kwamba wadau na wapenzi wa muziki wake waliweza kuielewa ngoma hiyo hapo na kwenda kutembelea kule kwenda kutazama video ya wimbo wetu hapo ambao unaitwa Utu kutoka kwenye Only One King album. Katika kisa kingine, King Kiba pia alionekana akiwa ndani ya gari lake na kusema kwamba Give Me That, ngoma pia ambayo inapatikana kwenye albamu hiyo hiyo, ndiyo wimbo wake pendwa kutoka kwenye albamu yake aliyoiachia mwaka 2021. Unaweza ukashangaa by the way, kwa sababu watu walionekana kwamba kuna nyimbo tofauti tofauti walikuwa wanazipenda kutoka kwenye ile album, lakini yeye kama mtunzi wa album nzima hiyo hapo, yeye wimbo ambao kwake ni ndo wimbo mzuri, lakini ndo anaupenda zaidi ni huu hapa ambao unakwenda kwa jina la Give That. Mapopo yanakesha nini nini. Yeah, wimbo ndo huu hapo na melody ndo kama hiyo. Wewe pia unaweza ukatuambia kwamba ni jambo gani ambalo lilishawahi kukutatiza kwa namna moja ama nyingine likakufanya ukawa unaonekana ni msahaulifu kwa kitu ambacho unakifahamu kila siku. Maybe pengine ni namba ya simu ni 0712 ngapi ngapi huko, alafu ukajikuta umesahau. Lakini sio hivyo tu, au hata jina la rafiki yako wa karibu, au sio jina la mtaa ambao ulishawahi kutembelea na kuupenda, labda vitu kama hivyo. Pia aina ya gari ambalo unalitumia, ukaulizwa tu unatumia gari gani, afu kajikuta umesahau. Inawezekana pia. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie wewe kitu gani ambacho kishawahi kukutatiza kwa namna moja ama nyingine na kukuchoresha hapa na pale kuonekana wewe ni msahaulifu. King Kiba, just imagine, Utu ameiandika yeye mwenyewe, lakini akashindwa mzee baba kupita free, yani ile akapela anapita na mashairi yake alishawahi kuiandika, ikawa ni changamoto, au sio? Lakini by the way pia unaweza ukaniambia kutoka kwenye Only One King album, wewe track gani ya kwako ambayo ikisikika tu kwenye hiyo album yenye jumla ya nyimbo 16, ile pale wewe ndo unaiona kwamba ni ngoma bora kuliko nyimbo zingine zote ambazo zinapatikana kwenye ile album? Dondosha comment hapo chini. Mimi ni Mausha Purasta, this is VOTENT. Tunaongea entertainment hapa ndani ya VOT Media, taa fulani hivi cha Rose Nyegezi Rax Mwanza Mwanza. By the way, good news ni kwamba pia punguzo la bei kwa zaidi ya asilimia 50 bado linaendelea kupitia VOT Studio. Unaweza ukafika hapo kwa rekodi wimbo wako kwa punguzo la bei kwa asilimia hizo hapo. Kadhalika unaweza ukafanya mixing, mastering ya ngoma ambayo uko nayo. Lakini sio hivyo tu, darasa la muziki pia linaendelea hapa. Kutana na producer Nungu pamoja na producer Magashi, anaitwa Yusuf Magashi by the way, ni mwalimu pia wa muziki, atakufundisha kwa punguzo la bei asilimia 50. Mimi sina la ziada bana, nikwambie tu uendelee kuwa mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote kupitia VOT Media pale YouTube, lakini uweze kusubscribe, dondosha alama ya kulike pale, lakini pia acha neno lolote kwenye uwanja wa comment. Bye bye.